Karibu Mwanafilamu Darasa Tanzania, karibu darasani, karibu tujifunze kuhusiana na mambo mbalimbali yanayohusu filamu, utengenezaji wa filamu, uigizaji na vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na filamu. Hapa ndiyo mahali pekee ambapo unaweza ukajifunza masuala ya filamu kwa weledi kabisa bila kuathiri shughuli zako za kila siku. Basi kama wewe utakuwa hauja subscribe channel hii, naomba uweze kufanya hivyo. Namna ya kusubscribe: katika hii clip utaliona neno limeandikwa subscribe kwa chini mkono wako wa kulia. Bonyeza neno hilo subscribe. Itakuja alama ya kengele. Ibonyeze hiyo alama ya kengele. Ikishabonyeza alama ya kengele itakuja neno all. Bonyeza hiyo neno all. Kwa kufanya hivyo utakuwa umesha support channel yako hii ya Steven Mapunda Film kupitia programu hii maalumu ya Filamu Darasa Tanzania. Basi pia utakuwa umeweza kuwa mdau wa kwanza kupokea kila taarifa ambayo inawekwa kupitia chaneli hii ambayo ipo mahususi kwa ajili ya shughuli za kuweza kuelimisha na kuburudisha jamii yetu ya Afrika, Tanzania na dunia kiujumla. Karibu sana Mwanafilamu Darasa. Siku ya leo tunakwenda kutambulisha segment mpya kabisa Wanafilamu Darasa, ambapo segment hii inaitwa Tujifunze Kwake. Kitu ambacho tumekitambua kama Wanafilamu Darasa ni kwamba kitu ambacho unakifanya unakuwa na umuhimu wa kuweza kuangalia waliokutangulia walifanyaje, waliokutangulia walipita njia zipi, waliokutangulia walipata changamoto za aina gani, waliokutangulia walifanikiwa kwenye kipi na kipi, waliokutangulia walishindwa kwenye kipi na kipi. Sisi kama Wanafilamu Darasa tunalitambua hilo, na ndiyo maana tumeweza kuweka segment hii maalum ambayo itakuwa inakurudisha Mwanafilamu Darasa kuweza kutazama historia ya wakongwe mbalimbali waliotutangulia katika industry hii ya filamu kwa taifa letu la Tanzania. Lakini habari njema zaidi, tutakuwa tukileta historia za waliotutangulia. Si lazima awe mwana industry wa Tanzania tu peke yake. Anawezekana akawa msanii yoyote mkongwe hata kutoka nje ya industry ya Tanzania, hata Hollywood, Nollywood, Tollywood, kokote kule tutakuwa tunawaletea hapa na kuweza kujifunza kwa undani kabisa. Siku ya leo katika Filamu Darasa, segmenti hii ya Tujifunze Kwake, tunakuja kujifunza kupitia msanii wetu mkongwe sana. Alikuwa msanii fundi kweli kweli, na jina lake alikuwa anaitwa Fundi Saidi. Bila shaka alikuwa fundi kweli kweli. Ukizungumzia Fundi Saidi, watu wengi wanaweza wasikuelewe, watu wengi wanaweza wasijue ni nani unayemzungumzia, lakini si mwingine bali alikuwa anaitwa Kipara. Ukisema tu Kipara peke yake huwezi kueleweka, maana watu wengi walimzoea kwa jina la MZEE KIPARA. Leo tunakwenda kumzungumzia MZEE KIPARA. Huyu MZEE KIPARA wakati anaanza kuigiza alikuwa anaitwa Kipara, akiwa kijana alikuwa anaitwa Kipara, lakini akiwa katika safari yake ya sanaa, uzee ulimkuta akiwa ndani ya sanaa, aliongeza cheo cha mzee, kwa akawa anaitwa MZEE KIPARA. Ndiye ambaye tunakwenda kumtazama siku ya leo, Wanafilamu Darasa. MZEE KIPARA alizaliwa Nzega, mkoa wa Tabora mwaka 1922.
Na alifariki tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka 2012 akiwa na miaka 90. Alianza kuigiza miaka ya 60 kwenye mchezo wa redio akiwa sehemu ya Ukorofi na Ubabe. Ameigiza michezo mingi sana. Vile vile alicheza kwenye magazeti ya filamu Tanzania chini ya mwandishi mkongwe marehemu Faraji Katalambula. Faraji Katalambula ni miongoni mwa waandishi wakongwe sana waliokuwa wakiandika filamu kuanzia za kwenye redio hadi za kwenye television. Ipo siku tutakuja kumzungumzia kwa kina kabisa wana filamudarasa. Huyu alikuwa anaitwa Faraji Katalambula ambaye alikuwa mwandishi wa film Tanzania. Vile vile alicheza kwenye sinema ya Fimbo ya Mnyonge maarufu kama Yomba Yomba kwenye miaka ya 70, alikuwa akicheza katika hiyo filamu ya Fimbo ya Mnyonge. Kwenye miaka ya 1990 alijiunga na kikundi cha Splendid cha Ilala Bungoni ambacho michezo yake ilikuwa ikirushwa katika channel ya CTN. Nafikiri wale wakongwe mtakuwa mnaelewa, lakini nyie ambao pia mmekuja juzi mtambue ya kuwa industry yetu imetoka mbali. Industry yetu tumeanza kusapotiwa na vituo vya kuonyesha michezo mbalimbali katika vituo ambavyo kimoja wapo kilikuwa kinaitwa CTN. CTN ni kituo ambacho kimeweka alama katika industry yetu ya filamu, lakini pia kuna wasanii wengi sana ambao walikuwa wameweza kuonyesha vipaji vyao kupitia chaneli hii ya CTN, akiwemo mtu mmoja anaitwa Mahuseni Awadhi alimaarufu kama Dr. Cheni, ni miongoni ambao CTN imeweza kuwakuza. Kuna mtu mwingine anaitwa Mr. Teacher, huyu naye pia imeweza kumkuza. Kuna mtu mwingine alikuwa anaitwa Jimmy, huyu naye CTN imeweza kumkuza. Kuna mtu mwingine alikuwa anaitwa Tupa Tupa na kina Mzee Small, hao wote CTN imeweza kuwakuza. Wakina Bichau, CTN imeweza kuwakuza. Kwa hiyo kuna vituo ambavyo vimetoa mchango mkubwa sana katika ukuaji wa industry yetu ya filamu ikiwemo CTN. Ipo siku wana filamudarasa tutakuja kuangalia wadau mbalimbali ambao wameweza kutoa alama na kuweka alama yao kwenye industry yetu ya filamu, ikiwemo hawa CTN, ikiwemo ITV, ikiwemo DTV, ikiwemo Channel 10 na vituo vingi ambavyo vimeweza kuweka mchango mkubwa sana kuinua industry yetu hii ya filamu Tanzania. Mwaka 1999 yeye na wakongwe wenzake akiwemo Mzee Pwagu, Mama Ambiliki, Zena Dilipi na Lucia Makuka walijiunga na Kaole Sanaa Group. Hakuna asiyetambua kuwa kundi hili la Kaole Sanaa Group ni kundi ambalo limebeba historia kubwa sana ya industry ya filamu Tanzania. Hakuna ambaye asiyetambua ya kuwa kundi hili la Kaole limeweka alama kubwa sana kwenye industry yetu ya Tanzania. Hakuna asiyetambua ya kuwa kundi hili la Kaole limetoa wasanii wengi sana wakongwe wanaofanya vizuri, waliofanya vizuri na wanaendelea kufanya vizuri katika industry yetu ya Tanzania. Lakini miongoni mwa watu ambao wameweza kuwa waasisi wa kundi hili alikuwepo Mzee Fundi Saidi alimaarufu kama MZEE KIPARA. Vile vile amecheza movie nyingi sana za Bongo Movie. MZEE KIPARA aliugua sana na alifariki tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka 2012 Na kuzikwa tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 2012 pale makaburi ya Kigogo. Ukiwa mwana filamudarasa, ukiwa kama mwana tasnia, popote ulipo, chukua muda wako kumwombea mzee wetu aweze kupata pumziko la milele. Kazi ameifanya, tasnia ameipigania, na hata hapa ilipofika kuna mchango wake ambao ameuweka. Maana wewe ni shahidi na mimi pia ninalitambua hilo. Kuna wasanii wengi wamepitia katika mikono yake. Nikiorodhesha wasanii waliopitia mikononi mwake, sitamaliza kipindi, sitamaliza kabisa, na wala sitaweza kuwamaliza wote, maana ni wengi sana wamepitia katika mikono ya huyu mzee. Basi sisi kama wana filamudarasa tunatambua mchango wa mzee Kipara, tunatambua mchango wa Fundi Saidi. Kwa hakika alikuwa fundi kweli kweli. Filamu Darasa Tanzania tumewasha.